Matarajio yetu tulifikiri kwamba labda ni fedha kidogo, lakini tulipoenda kwenye utekelezaji tukakuta kwamba fedha tulizokuwa tunahitaji kwa ajili ya kuwalipa wananchi zilikuwa ni bilioni 723. Sasa bilioni 723 ni hela nyingi sana katika nchi kama ya kwetu. Serikali ilijitahidi kutafuta fedha na kuwaagiza Benki ya Kilimo watoe mkopo kwenye Bodi ya Nafaka. Bodi ya Nafaka mpaka hadi hivi wameweza kutoa bilioni 650. Sasa katika bilioni 650 utaona kwamba hatujafikia lile lengo lililokuwepo. Na katika hizo bilioni 650, bilioni 620 ndio zimelipwa moja kwa moja kwa wakulima. Zingine hizo zimelipa kwenye magara, yani kwa ajili ya wapakiaji, wale vijana wanaopakia, kupanga, kufanya grading, kwa wasafirishaji nao wamelipwa fedha kiasi fulani. Vyama vya ushirika na viliweza kulipwa kwa sababu ya zile gharama za msingi ambazo walikuwa nazo na kadhalika. Kwa hiyo utakuta wakulima sasa walilipwa bilioni kama 620 na kitu hivi. Kwa hiyo no, kama bilioni 630 hivi ndio zimelipwa kwa wakulima. Kwa hiyo matokeo yake mpaka tunapoongea leo tuna bilioni kama 95 ambazo bado wakulima wanadai hawajalipwa. Na mimi na uhakika hawajalipwa. Ukichanganya na wadau wengine wale wasafirishaji wenye magara ni bilioni 105 ndio bado tunazitafuta ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawalipa na tunamalizana na wananchi wote, tunamalizana na wadau wote kabla ya kuingia kwenye msimu mwingine.
Wakulima ambao hawajalipwa mpaka sasa na tunaona wanaelekea kwenye msimu mwingine wa korosho na wengi wanalalamika bado hawajanunua pembejeo, mnawasaidiaje kama serikali?
Kwanza, kitu cha kwanza, mkakati ambao tunao baada ya kugundua hilo, sisi tulichokifanya, wakulima ambao bado hawajalipwa mpaka sasa hivi ambao wanadai ni wale ambao sisi kwetu tunaita ni wakulima wakubwa, yaani wale ambao uzalishaji wao ni kuanzia kati ya kilo 1500 na kuendelea. Wale ndio mpaka sasa hivi hawajalipwa. Wale wadogo wote kwa asilimia karibu 99 tumewalipa, lakini wale wakubwa ndio bado hatujawalipa. Sasa mkakati tulioufanya baada ya kupata fedha kidogo hapo katikati kama bilioni 30, tuliamua kuwalipa wale wakulima wakubwa, lakini sio zote, tukalipa kwa asilimia 30. Asilimia 30 wote tukawalipa. Kwa nini? Ili kusudi kila mkulima aende kununua pembejeo akawekeza, aendelee kuandaa mashamba wakati wanasubiri kulipwa hii asilimia 70 ambayo imebaki. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tumelifanya ni kuhakikisha tunakuja na utaratibu. Tuna viuatilifu vipo, tuna salfa, tuna madawa mbalimbali ambayo yanahitajika kwa ajili ya kupulizia sasa hivi kwenye mikorosho. Tulichokifanya tumesema yeye mtu mkulima atoe asilimia 50, alafu sisi tunawakopesha kwa asilimia 50. Kwa hiyo wote mahitaji yao yote wanapeleka kwenye bodi ya korosho, wanakopeshwa.
Kwa sasa hivi mmebakiwa na tani ngapi za korosho ambazo mnatarajia sasa mmalizie kulipa ili mmalizie na kulipa wakulima?
Kwanza katika uzalishaji wa msimu mkubwa, msimu wote tulipata tani 224,800. Tani 2139 zilinunuliwa kwenye minada ya awali. Kwa hiyo zikabaki kama tani 222,000. Zile tani 222,000 ndio tulikuwa nazo. Katika hizi tuliamua kwamba tuanze na ubanguaji. Kwa tulikuwa tumetenga kiasi kwa ajili ya viwanda vya ndani kubangua. Mpaka sasa hivi wanaendelea na ubanguaji, lakini baadhi ya viwanda vimesimama kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa tunaamini kwamba wanaendelea vizuri. Lakini korosho ambazo tuna uhakika tunazo sasa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi ni tani 200,000. Kwa sababu zile 20,000 tunataka tuweke kwa ajili ya viwanda vya ndani. Kwa hiyo tani 200,000 zile ndio zote zinatakiwa zichukuliwe ziuzwe. Na kwa sasa hivi kwa hatua tuliyofikia zote zitanunuliwa na wafanyabiashara kutoka Vietnam.
Nafahamu kuna kiwanda kimoja Rais alisema kikabidhiwe kwa JKT kama sikosei kiko Lindi. Na hiki vipi kinaendelea na majukumu yake?
Ni kweli, kwanza changamoto ambayo tunayo kwenye viwanda vyetu, viwanda vingi, utakumbuka kipindi cha nyuma serikali ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijenga viwanda 12 vya kubangua korosho nchi nzima. Katika hivyo viwanda hivyo vilikuja vikabinafsishwa, vikauzwa. Katika hivyo ambao vilikuwa vinafanya kazi angalau ni viwanda 7. Viwanda vitano vilikuwa vifanyi kazi kabisa. Vingine vyote Vingine tumetafuta wawekezaji kutoka nje, na vile ambavyo tulibinafsisha ambavyo vilikuwa havifanyi kazi navyo tumeamua kuvirudisha serikalini ili tuwape wawekezaji ambao wako serious waweze kuendelea na shughuli za ubanguaji. Kwa haya yote yanakwenda, lakini sambamba na hilo tunataka wawekezaji wapya wakuja kujenga.